Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, imefika ile wakati ambao tuna celebrate. I'm telling you, hii ni segment ambayo tuna celebrate mtu ambaye amefanya kitu kimeonekana. He or she has either offered a solution ama kitu hapa ambacho amefanya. And today we are here to celebrate this legend. I'm telling you, he is a legend in East African gospel ministry. He's none other than Sifaeli Mwabuka. Wacha tukazidi kuingia tuone atatuambia nini, alizaliwa wapi, itakuwaje. This is Life Garage. Mihona Kenyanized, I'm your host. Twende kazi. Kuja twende tuone anafanyaje maneno yake. Karibu sana, karibu sana sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, ninakushukuru sana. Naam, asante sana.
Karibu Kenya.
Kenya nimefika. Naam.
Unajua Wakenya wengi wanapenda nyimbo za mimi nikiwemo, mimi nikiwa mmoja wao. Mimi wimbo wako ambao napenda sana ni Shuka Tukuone Mungu Wangu.
Tuko ni Mungu wetu. Amen, ninashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru Mungu na pia nasema asante kwa Kenya. Kusema kweli ni number one kwa dunia. Watu ndio wananifuatilia, nimezungumza mara nyingi, ni asilimia zaidi ya 60 na wa Kenya. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na nimekuwa kama nyumbani kwa sababu Kenya nimekuwa nakuja kila wakati sasa. Na hapa imekuwa kama nyumbani kwangu sasa. Naam. Naamini kwamba itatokea siku utanipatia hata ka plot.
Si plot, shamba.
Shamba.
Nataka tuanze mazungumzo yetu kwa sababu leo tunataka tuzungumzie maisha yako. Sifaeli Mwabuka ambaye si mwimbaji. Sifaeli alizaliwa wapi?
Sifaeli Mwabuka, mimi ni mzaliwa wa Tanzania. Kwa sasa japo naishi Dar es Salaam, lakini asili yangu ni kabila langu ni Mnyakyusa. Kama huku pengine huku wa Kenya wana makabila yao, kuna mwingine Mkikuyu, mwingine Mkamba, mwingine Mjaruo. Sasa mimi ni Mnyakyusa kabisa, OG kutoka mkoa wa Mbeya. Katika Tanzania kuna mkoa kutoka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ni kilomita zaidi ya 890 mpaka unafika pale. Kwa huko ndio nikozaliwa, lakini nimezoea hiyo katika wilaya. Sisi kwetu tunaita wilaya, sijui nyinyi mnaiteje?
Kaunti.
County ya hiyo Rungwe, hiyo inaitwa Ruangwa Tukuyu. Ndiko nikozaliwa katika familia ya babangu Angolile au Yonathani Mwabuka.
Vizuri sana. Sasa Mwakyusa, hiyo ndio lugha sasa. Hiyo Nyakyusa sasa, hebu tusalimie kwa Nyakyusa, tusalimie hapa.
Nikiwasalimia kwa Kinyakyusa, mogonile, utawasaraisi, mule wakafu, utambombo. Hiyo ndio lugha yetu. Yaani maana hamjambo, mnaendeleaje, habari za leo, habari za kazi.
So umesema nini? Okay, sasa hiyo ya kwanza umesema ni Mugonire.
Mgonile.
So nataka kusalimia Ugonire alafu nijibu. Ugonire.
Ndaga.
Ndaga.
Ena. Kwa kirahisi tu.
Wow.
Mgonile, mgonile. Ndaga, ena.
Aha, ndaga. Kwa Kiluya sisi kwa hapa Kenya kwa lugha ambayo inaitwa Kiluya, ukisema Mugonire unauliza umelala aje? Ugonire urie.
Mgonile, yani sasa sisi ni kama vile hiyo hiyo, kama haina tofauti kama umelalaje, lakini sisi inawakilisha kama vile umeamka. Sasa ulivyokuwa umelala umeamkaje?
Wow. Haya twende shule ya msingi ulienda wapi mtumishi?
Shule ya msingi nilisoma katika hiyo kijiji iko huko nyumbani inaitwa Ruangwa Primary School. Nilisoma shule ya msingi tu peke yake, lakini baada ya kupass, nilipasi nikiwa tayari nimeshatoka hapo. Wakati nisikizia matokeo yangu, nikaamua kwenda mjini baada ya babangu kutengana na mamangu. Kwa nikamfuata mama kwenda kumsalimia baada ya kumaliza tu hiyo shule ya msingi. Nilipofika pale kukakaa, nikaanza kufanya kazi ya kuuza karanga. Unaweka karanga chini pale, unauza kwa fungu zile za huku usiku, hata bei 10, 5.
Njugu Karanga.
Njugu karanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga kelele tu, njugu karanga, njugu karanga, njugu karanga. Kwa maisha yalikuwa mama huko anauza yeye viazi na nini sokoni na kadhalika kadhalika. Baadaye nikaona mama sasa ile njugu karanga za mama wacha endelee kuuza yeye mwenyewe na vitu vingine. Mimi ngoja nikatafute kazi. Nikaamua kutafuta kazi ya kuchunga ng'ombe. Nikaa naenda kukata majani huko wapi mbali nachunga ng'ombe. Nikaa nalipwa sijui kwa sasa hapa sijui nafika hiyo. Kwa hiyo pesa kama ni 50 ya Kenya. Ilikuwa ni 2000 and no, ilikuwa 1997. Ndio niko hapo napanda hapo na 97, yes.
1997.
Sasa nyinyi unajua tatizo muongea kizungu sana. Sasa mimi mnivumilie, mimi naongea Kiswahili.
Sisi ndio tukijua Kiswahili sana sisi.
Nasemaga Kiswahili sasa hivi na hapa siongezei hata mambo ya 90 90 90. 1997 ndio
Iko sawa.
na
Kwa hivyo masomo ikasema ipumzike kidogo juu ya hiyo hali.
wakati nimekuja sasa kumsalimia mama hapo mjini, ikatokea sasa dadangu mmoja yuko Dar es Salaam akanitafuta kwamba alijua nimeshamaliza, wakati tukisikilizia sasa matokeo kwamba sasa nimepasi ama nimeferi. Sasa wakati ananitafuta akaambiwa kwamba niko mjini, kwa akatafuta nauli ili niende Nikafanya kazi huko kwake. Kwa nikaenda nikakuta tena kazi ile ya kuchunga ng'ombe, ya kulima mashamba, kukamua maziwa, kuuza maziwa, kuzunguka kwa mitaa. Unaona, ndio nikafanya kazi. Nikafanya kama mwaka mmoja. Lakini alinipromise kwamba ningefanyikiwa kwenda nisomesha, lakini kuna mambo yakatokea yakasitofahamu. Basi Mungu akawa amepanga lingine, nikaamua kurudi tena nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaendelea na maisha tena, nikarudi tena mjini Dar es Salaam. Niliporudi mjini Dar es Salaam nikaanza tena kufanya kazi tena hiyo ya ng'ombe. Unajua kama hujasoma bwana, inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo nikafanya tena kazi hiyo, kazi nikafanya, mambo yakawa ni mengi tu. Kuna kitu Mungu akata anataka kuniepusha nacho. Kuna mambo yakatokea, mambo mengi ambayo ni story ndefu nayo pia. Lakini namshukuru Mungu nilishia tu ya 7, lakini baada ya kutokea matokeo ikatoka matokeo nikaambiwa nimepass. Baada ya kupasi baba tukawasiliana kwa simu nikiwa bado Dar es Salaam sana chunga ng'ombe. Akaniambia sasa mwanangu umepasi, inahitajika pesa kiasi 80,000 ambayo ni shilingi 4,000 tu ya hapa Kenya. Lakini tukafeli. Baba akasema ngoja nikauze shamba. Nikamwambia babangu utauza shamba hii tunaanza tu. Vipi huko mbele tutakaoelekea? Utauza nini tena zaidi? Si utauza nyumba na utauza na nini tena? Mwisho usipate shida. Nikamshauri tu baba nikamwambia usihangaike. Ya Mungu mengi. Kama Mungu hajataka niendelee na shule ya upili, ameona niishie hapa, kuna kitu amekiandaa mbele yangu. Baba alilia hata mpaka machozi kwa sababu hakutegemea mimi ndio kijana pekee. Unaona, kijana wa kiume. Sasa hakutegemea kwamba niishie hapo, alitaka nifike mbali zaidi.
Oh, kwa hivyo mko watoto wanne nyumbani?
Kwa baba na mama wanne. Yeah.
Wewe ni nambari ngapi kwa hao wanne?
Kwa wanne ni namba 3. Yeah.
Na huyu mke aliyekuja wa pili ako na watoto wangapi?
Kwa wako watano. Naam.
Aha. Baada ya pale sasa ninaona uko na mke, nimeona ukiimba na mke wako kabisa kabisa. Maybe mke ulimpataje sasa?
Naye mke ni safari nayo. Unajua maisha yangu yote ni safari na maisha yangu yote ni miujiza. Kama nizungumza hata toka mwanzo nimewahi kuambia hata watu mashabiki zangu kuangalia, nikasema jamani, maisha nikotoka mimi hata kuzaliwa kwenye ni muujiza. Niwahi kuzungumzia kwamba hata mimi ilikuwa ni wazazi wangu wenyewe hakutegemea kwamba ningeishi. Unaona? Lakini bado hata baada ya Mungu kuniponya kwa chumba hicho, kuleta muujiza wake na kuishi kuwa salama, lakini haikutosha, shetani akataka tu kunimaliza tena. Unajua nazungumzia na ili niweze kujibu pointi ya mke, ujue kwamba mimi maisha yangu ni muujiza mpaka nampata mke mrembo huyu, nao ni muujiza tu peke yake. Kila kitu Mungu akakipanga ni muujiza muujiza. Kwa hata mpaka wazazi wangu alipeka hata yuko kwa waganga kufanyaje nini ili nipone ugonjwa wa mpaka napona, lakini bado shetani nikiwa kule nyumbani akataka nichune ngozi mwagane, Mungu akanitetea akamtumia ng'ombe nikapona. Yote akapita hapo. Lakini nikizungumzia mpaka nakuja Dar es Salaam, niwahi kuelezea nikafika mara walitaka kunichoma moto, lakini kumbe yote Mungu amepanga, nataka mimi nimtumikie. Sasa mpaka ananipa hata mke huyu niliye naye nimempateje, ni story mpaka hata namshukuru Mungu, nasema oh Mungu, yani ulinichagulia mke best ambaye anaendana na tabia yangu, pengine haikuwa nzuri, amenitengeneza. Lakini pengine baba nashukuru kwa sababu amejua jinsi ya kujua kuvumilia.
Mko na watoto wangapi sasa hivi?
Tuko na watoto watano sisi.
Wataje majina zao yote.
Kuna Neema, kuna Angel, kuna Eda, kuna Sevido, kuna Sevia. Nimemsahau sijui nani. Wako watano hapo tayari.
Kuna huyu ambaye kuna huyu ambaye ako kwa video analia sana, huyu mwimbaji huyu.
Sasa huyu ni mtoto wangu wengine ambao tuko tunao wawili. Tuseme watoto wa kuwazaa sisi wako watano. Alafu watoto wengine wa kuwalea wako wawili. Kwa jumla tuseme tuko nao wa saba. Nimezungumzia nimekutajia wale wa damu sasa. Lakini ukijumlisha nao wengine tunakuwa tuko nao wa saba. Kuna mmoja ndio anaitwa Johnson Kamore, kuna Esther Timira. Yule anaelia na yule anaimba wimbo Imba mbingu zisikie. Ni watoto.
Wow. So, tukimalizia tu. Uimbaji umesema kwamba ulianza kuimba baada ya kuoa. Ulianza kuimba mwaka upi?
Nilianza kuimba mwaka 2007, 2007.
Ukiwa kwa ndoa.
Nikiwa kwa ndoa. Hapo nimejikaza Kiingereza. Nikiwa kwa ndoa 2007. Wakati huo tulikuwa tunasikiza radio kama mwingine pengine msikilizaji sasa hivi anasikiliza na tutazama hapa Mwangaza TV. Na mimi tukawa tumekaa na mke wangu tunaisikiliza sasa ile radio. Tunasikiza tukavutiwa na ile mahubiri, tukavutia na ile mahubiri ya mchungaji. Hata tumkumbuke hata leo alikuwa anaitwa nani. Tukavutiwa, akasema Bwana anayetaka kumpokea Kristo awe tayari ashike radio. Nikamwambia mke wangu, mimi neno imenibamba. Nimekuwa vizuri kabisa hii maisha haya. Akasema hata mimi. Kwa hiyo sasa tujikamate, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tukaokoka hapo hapo. Baada ya kuokoka hata hatujui tunaenda kuabudu wapi, tunaenda kusali. Maana alikuwa tuende kanisani hata miaka mibili iliyopita, hauende hata kwa church. Basi baada hapo tukaanza kupita hivi, tukakutana mwinjilisti mtaani, anapita pita, akatusikia tunaongea lugha yetu. Basi akasema nyinyi Kinyakyusa.
Kichusa.
Nyinyi waambia ndio. Akasema sawa, mimi ni mwinjilisti natoka kanisa fulani. Na hata kanisa ambapo nimeanzia uimbaji, ilikuwa na watu hata 15 sio kama alifika.
Tulikuwa na watu 12, nikaanzia pale nikaanza kupiga piga ngoma. Napiga ngoma kwa kanisa, kuabudu, kusifu, napiga ngoma. Ndio pale Mungu akaanza kunisikizisha sauti, nianze kuimba. Naam.
Karibu sana. Ah, hiyo safari mzuri sana. Hasa nyimbo uko na nyimbo mingi sana sana sana. Uko na nyimbo mingi sana. Nikiangalia unajua nyimbo zako sana watu wazipenda sana hapa kwetu. Watu wanapenda nyimbo zako sana. Na nikiangalia katika hizo nyimbo zako, unapata kwamba uko na nyimbo ziko na views mingi sana. Tuko na wimbo ambao uko na 18 million, ule wa Shuka Baba. Uko na Mtukuze Mungu uko na 11 million, Niko Hapa Baba Niguse 9 million, ule wa Washangaze Wajue 7 million, Tunaye Mungu 6 million. Wakati unatazama ukianza kuimba ulikuwa unajua utaifika hapo?
Kusema ukweli hapana, sikutegemea. Si katika views tu hizo, lakini nafasi niliyofika hapa mimi sikuwa na ndoto hiyo kabisa. Ni neema tu ya Mungu kipekee kabisa. Kila kitu Mungu alichokifanya kwenye maisha yangu imekuwa ni neema. Yaani mpaka unaona views hizo, mpaka hata kutambulika hata Kenya kunifahamu. Mimi nasema Mungu ni Ebeneza. Ninapopita kila mahala naona kuna watu wawili watatu wananifahamu. Kila nikikunja kuna watu wawili watatu wananifahamu. Nasema mimi ni nani? Mpaka najiuliza mimi ni nani Mungu? Yaani naona kwamba sikutegemea kusema ukweli. Mpaka hapa tunafika, mpaka hapa nafika ni muujiza tu kabisa.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Rehema Sifaeli Mwabuka, mke wake. Leo tunamsherekea Sifaeli, tunashukuru kwa huduma yake kwa kipindi chote. Amekuwa ni mume mwema kwangu, ni mwaminifu na ninampenda sana. Kila tunapoenda kwenye huduma huwa tunaongozana. Ninashukuru sana kwa hilo. Mungu ambariki, azidi kumuinua kwa viwango vya tofauti. Sante sana Mungu kwa kumlinda na mpigania kila itwapo leo, na ninashukuru wote ambao mnafuatilia kazi zake na ambao mnamsapoti kwa maombi, kwa kuangalia kazi zake. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Johnson Kamole, ni mtoto wa Sifaeli Mwabuka kiroho. Tunasherekea kwa kazi njema nzuri anayofanya. Mungu ambariki kila itwapo leo, Mungu amuinue kibali chake, na tumefika hapa Kenya, tunawapenda sana. Amen.
Praise God. Kwa majina naitwa Stella Kariuki, mi ni mfanyikazi hapa Mwangaza TV. Nashukuru sana kwa kupatia hii fursa ya kuweza kucelebrate mmoja wa waimbaji ambaye anafahamika kama Sifaeli. Tunampenda sana, napenda wimbo wake wa Shuka Mungu Tukuone. Yani shuka Mungu tukuone. Najua saa zingine majaribio inakuanga mingi, saa zingine yani vita inakuwa mingi, lakini ukiambia Mungu shuka tukuone, hakika anashuka na tunaweza kumuona. Mimi namcelebrate na ni rafiki mzuri kwa vile pia niliweza kupata opportunity nikaweza kumhoji na tukaweza kufanya na yeye show katika Utukufu, na nafurahi sana. I celebrate you.
Hey beautiful people, praise Jesus. I am Brian Kariuki, based in Kenya, fashion designer. I'm here in celebration of one of my best friends and also a brother to me, whom I adore so dearly. Sifaeli Mwabuka. Mi napenda nyimbo zake sana zote, hakuna nyimbo yake sipendi mimi, zote nazipenda kwa sababu ya ujumbe, inatia moyo sana. Tumejuana for long, ever since 2019 mpaka saizi, bado ni rafiki yangu sana na nashukuru.
Okay, praise Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Musa Ezekiel, ni kutoka Tanzania. Mimi ni Sifaeli Mwabuka ni mwimbaji, nampenda sana, lakini Sifaeli Mwabuka kwangu ni mjomba wangu. Na nyimbo ambayo naipenda sana, nyimbo ya Sifaeli naipenda sana ni Akupe Ushuhuda. Najua ule ni ujumbe mkubwa ambao napenda kila mtu apate ushuhuda, Mungu amtendee kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni wimbo ambao unanifariji sana, na kwamba na mimi nategemea testimony kutoka kwa Mungu. Mbarikiwe na wapenda.
Mimi ni nani Mungu wangu? Mimi ni nani? Oh Baba, shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Ninaitwa Sifaeli Mwabuka, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Niko hapa Mwangaza TV katika kipindi cha Life Garage nikiwa na kaka Mihona Kenyalized. Asante na Mungu akubariki.